Story kuhusiana na sheria. Kumbuka ni kipindi ambayo inakuja kila siku ya Thursday. Tunapiga story, tunajibu maswali ya kwako ambayo yanahusiana na sheria, haswa maswala ya kijamii. Ni maswali ambazo nyi wenyewe mmezipitia, mnazijua, maswali ambazo mnakumbana nazo, maswali ambazo zipo na tunazitambua, lakini hatujapata platform ya kuweza ku raise those questions. So this is the only platform ambayo tumekuja na this segment so that kuhakikisha kwamba uko na mahali ambapo unaweza uka raise hizi maswali ambazo zimekuwa zikikusumbua. You don't need a lawyer. Yeah, unaogopa lawyer ni ngumu kumpata. So leo tuko hapa hivi na lawyer ambaye atakuwa anahakikisha kwamba anaelewa maswali yote, anaelewa maswala yote kuhusiana na sheria na atakuwa anahakikisha kwamba anakujibu this question. So karibu sana Bi Wakili Madam Consolata kwa studio zetu na jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Leo naona tuko kwa a new set.
Asante. Yes.
So Bi Wakili, leo tuko na baadhi ya maswali ambazo watu wameweza kuzituma na nataka tujaribu kuziguzia moja kwa moja. So kama uko tayari, kwanza nataka uweze kujiintroduce. Kuna some people ambao ni mara yao ya kwanza kuweza kufungulia stesheni yetu ya Pendo, so ni vizuri pia waweze kukujua wewe ni nani na unafanya nini, pia kama ni kukupata watakuwa wanakupata wapi.
Asante. Majina yangu ni Consolata Masako Mnyifa. Mimi ni wakili. Nafanya kazi sehemu za Mumias na Busia. Law firm yangu iko Mumias na branch iko na mahali panaitwa Nambale on your way to Busia. Na hapo ndipo nafanya kazi, lakini kama lawyer huwa tunafanya kazi kila mahali. Nimekuwa Nairobi miaka mingi, so bado nafanya kazi Nairobi kwa sababu hapo ndio nilianzia, na pale penye umeanzia huwa kesi haziishi. Utajipata ukirudi kila mara, so kila mara pia bado narudi Nairobi, lakini kwa saa hizi niko na ofisi Western.
Pale ndio mizizi iko. Yeah.
Ndio.
Haya, karibu sana. Kumbuka mpendwa mtazamaji, hii ni Pendo TV. Sijajiintroduce, my name is Dennis Liosi Karoli na kipindi ni Sheria na Jamii ambayo inakujia kila siku ya Thursday kuanzia saa 2, saa 2 unusu hadi masaa zake. Ni story tunapiga na tunajibu maswali za kwako. Kumbuka hizi maswali za kwako unazituma kupitia SMS namba zetu ambazo ni 0732504441, 07 0732504441 ni namba ambazo pia iko pale chini ya screen ya kwako. Kama nimesoma haraka utakuwa unaipata pale chini ya screen ya kwako. So Bi Consolata, tuko na swali ya kwanza, nataka nipitie baadhi ya hizi maswali na sijui kama uko tayari kuweza kuzijibu. Are you ready for the questions?
I'm very ready.
Yeah, always ready.
Yes, I'm always ready.
Yeah, thank you.
Ndio.
Okay, so wacha nianze na mmoja hapa hivi anasema, I've been with a man for 3 years, nikapata mimba ya kwanza, akanilazimisha nitoe. Ya pili akanilazimisha nitoe pia. Ya tatu nikamkataza. After this akaniambia that he is married and he doesn't want anybody to know about this. It's 5 month hajawahi kuja kwangu. Whenever I raise an alarm, ana humble na kuniomba msamaha. Then anamalizia na kusema he doesn't call or text akiwa na mke wake. Anauliza nifanye nini? I hope you may understand the question because kuna tatizo nyingi zaidi hapa.
Nimeona swali ni ndefu kidogo, lakini swali ni ndefu, lakini kuna liko na sehemu kadhaa ambayo kisheria sio sawa.
Yes.
Nafikiri ukilisoma vizuri, kuna pale ambapo anaanza akisema kwamba amekuwa akifanya abortion.
Yes.
Nafikiri hiyo nimeishika sana.
Yeah, amelazimishwa.
Alikuwa anafanya abortion akilazimishwa na ule mme. Tunajua sisi wote kwamba abortion ni illegal. Ile kumtoa mtoto ambaye hajazaliwa na umtupe ama umzike ama lazima tu atatoka kama amekufa, kama ni mimba ambayo ni changa sana. Sio hiyo, hairuhusiwi kwa sheria na unaweza ukashtakiwa na ukakuwa charged kwa sababu ya kuua, kwa sababu ule mtoto tayari ni mtoto, ako katika mimba yako, tumbo lako, you have been given the mandate to take care of that child akiwa kwa tumbo yako, ama ni wewe yani unabeba lile jukumu la kumbeba ule mtoto mpaka atoke nje. So kisheria ule mama hafanyi vizuri, lakini anasema pia kwamba alilazimishwa.
Yes, anasema Wamekuwa miaka 3, so wamekuwa wakilazimishwa.
Na akalazimishwa mpaka akatoa mimba mbili, nafikiri watoto wawili, akatoa ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili.
Kisheria sio sawa hata hiyo kulazimishwa. Ule ambaye anamlazimisha na yeye ambaye anafanya kile kitendo cha kutoa mtoto, wote wanakuwa held responsible, kwa maana wote wanafanya makosa. Kuna ule ambaye anamsukuma ule afanye makosa na kuna ule anafanya makosa, ule ni accomplice wa huyu. Wote wanashikana pamoja kumfanya mtoto ambaye anatakana aishi asiishi. Kwa sheria ya Kenya abortion hairuhusiki, na hilo ningependa sana vijana wasikie kwamba ukapatikana na waweze kuthibitisha kwamba ni ukweli umetoa mimba na ukamfanya mtoto asiishi, utashtakiwa na unaweza ukahukumiwa. So hilo silo jambo mzuri ambalo huyo mama amefanya na ule ambaye anamuita sijui kama ni boyfriend, kwa sababu nafikiri sehemu ya pili anasema kwamba baadaye aligundua kwamba ule mwanamume ana bibi.
Ana bibi, yeah.
Huwa mara nyingi nasema kwamba napenda kutoka kwa sheria kwa hili, ningependa kutoka kwa sheria kwa hili.
Mhm.
Nafikiri ni vizuri sana wamama wakuwe wajipende kidogo. Niruhusu nitoke kwa sheria nikueleze mama ambaye umeuliza hilo swali, kwa sababu naona ule mama ana kitu ambacho amefanya ambacho sio kwangu, naona kwamba sio kitu ambacho ni kizuri ama sio kitu ambacho mtu ambaye ako serious na maisha anaweza fanya, kwa sababu anatuambia kwamba amezaa watoto wawili na mtu, ametoa watoto wawili na mtu, lakini hakujua kwamba ule mtu ana bibi.
Watoto wawili. Wameishi miaka 3 pamoja.
Wameishi miaka 3, lakini ule msichana anatuambia ama huyo mama anatuambia kwamba hakujua ule mtu ana bibi. Swali ni kwamba wakati anamwambia atoe mtoto, alikuwa anampatia sababu gani?
Yes.
So hilo sikuulizi kwa sababu ni sheria, lakini nauliza tu kwa sababu mambo mengine ya mama huwa inaniumiza kidogo nikiyasikia kama mama, kwa sababu sielewi jinsi ambavyo utaamka asubuhi mtu akwambie kwamba nenda toa mimba ya kwanza, nenda toa mimba ya pili, na uendelee kuwa na upendo katika moyo wako kumuhusu ule mtu. So mama, tayari hayo mambo ambayo umefanya kumtoa mtoto kwa sheria ya Kenya sio mambo mazuri na hairuhusiki kisheria. Na unasema kwamba sehemu ya tatu ya swali ilikuwa kwamba sasa amezaa mtoto na ule mwanaume na ule mwanaume haongei na yeye, ama lilikuwa swali, nikumbushe swali kidogo.
Kwanza hii ya tatu, hii ya tatu alimlazimisha atoe lakini akakataa kutoa.
Ile yes, yes, now I can now remember.
Hii ya tatu amekataa. Yeah.
Anasema kwamba swali la tatu kwamba anasema sehemu ya tatu ya swali kwamba ule alimlazimisha atoe mtoto lakini akakataa. Sasa hapo ndio bado narudi nasema watoto watatu bado unaambiwa utoe watoto. Sijui ni upendo gani ule dada ako nayo na huyo mwanaume.
Inafanyika.
Na sielewi ni jinsi gani mtu atakwambia utoe watoto watatu na bado unasema kwamba mnapendana, nyinyi ni wanandoa. Kwa sababu kulingana na huyo dada anasema ana mwanaume ambaye ni kama anamuona kama ni bwana yake. So ile nitamwambia ule mama, wacha niongee kuhusu ule mtoto ambaye umezaa na huyo mwanaume. Kisheria ule mtoto ako na right ya kulelewa na ule mwanaume, yani the man to take care of the child, the man to provide for the child. Lakini hata wewe una sehemu ambayo utaprovidea ule mtoto. Nilikuwa last time nikisema kwamba sio kwamba ni mtoto ataprovidiwa tu na baba peke yake. Unajua hapo nyuma sheria ilikuwa inafinya wanaume, ilikuwa mbeleni ilikuwa inafinya wanaume, lakini ilikuja ikabadilishwa wakasema kwamba ni 50% 50%. So mama, usifikiri tu kwamba ni ule mwanaume ata take care of mtoto peke yake. Wewe pia utamjali ule mtoto, utaprovide kulingana na vile sheria inasema, ule atatoa 50% na utoe 50%. So mama, kama una mtoto na baba yake hamjali, baba yake hafanyi kitu chochote, na kusii kwamba unaweza enda kwa Children's Department Kenya ukawaeleza maneno yako, ukawaambia kwamba ninahitaji msaada kutoka kwa baba ya mtoto wangu, na wanaweza kukusaidia, wakamwandikia barua kama mtaweza suluhisha pale ofisini pa ofisi ya watoto inawezekana. Lakini mara mingi unapata kwamba hayo maneno ofisi za watoto zinashindwa, na kama utaenda kwa ofisi ya watoto washindwe, unaweza tafuta lawyer pale ambapo huko, sijui amesema ako wapi, lakini unaweza tafuta lawyer advocate pale ambapo huko ukaenda ukamweleza maneno yako, na atakusaidia kutengeneza makaratasi ambayo utaenda nayo kotini Kuomba kwamba court imcompel ule mwanaume aweze kuprovidea mtoto wake.
Mm.
So bado unaweza pata suluhisho kama baba ya mtoto anakusumbua, ameshindwa kuprovidea mtoto, ameshindwa kukusupport vile mtoto atasoma, enda tafuta advocate yoyote, umwambie kwamba ninahisi shida ambayo baba ya mtoto wangu haprovide na nataka msaada. Advocate atakusaidia, ataenda kotini, atapeleka makaratasi na utaweza kusaidika, ule baba ataweza kumshughulikia ule mtoto.
Mm.
So kwa sababu nimeona kulingana na vile unaongea, ule baba hakutaka sana kuzaa na wewe mtoto.
Yeah.
Na kwa sababu hakutaka sana kuzaa na wewe mtoto, kuna uwezekano asikubali kumlea ule mtoto kama ni kwa maelewano. Lakini sasa inapofika kotini inakuwa ni kwa lazima. Inakuwa ni kwa lazima. So hata kama alikuwa hataki uzae naye mtoto, lakini tayari mtoto amekuja, hayo ya kitambo haitaangaliwa, koti itaangalia kwamba mtoto ndio huyu na ni lazima mtoto ashughulikiwe. So mama, tafuta solution kwa children's office ama nenda kwa advocate yoyote akusaidie uweze kupata suluhisho. Lakini hilo jambo limenisumbua kidogo sana.
Yes.
Kama mama, ningependa kusihi kwamba usikuwe mharaka kutoa mtoto kwa sababu mtu amekwambia utoe mtoto. Huwa nasema haujui ule mtoto atakuwa nini.
Mm.
Hata mbele za Mungu sio vizuri unatoa mtoto unatupa, unatoa mwingine unatupa, unataka kutoa watatu. Sioni kama huyo mama anafanya vizuri. Huyo mama afanye vizuri, na ningekusihi kwamba unaweza kuwa ulifanya kwa kutojua, lakini hilo jambo sio jambo nzuri kwa society na mbele za Mungu, hata sheria ya Kenya inaona kwamba hilo jambo sio nzuri. So mama, ni makosa umefanya, lakini tunaamini kwamba Mungu atakusamea.
Naam. Alafu nataka pia uongeleshe akina dada because hapa tunasikia kwamba anatuambia, namaliza akisema kwamba whenever I raise an alarm ana humble na kuniomba msamaha. You know there's these ladies ambao unapata kwamba mwanaume kidogo akimwomba msamaha atashuka, hata kama alikuwa anataka kunini, unapata anashusha moyo, kama ni alifaa aende kutafuta msaada, kama ni pale kwa children's nini, aendi. So
Nafikiri hiyo sio weakness nzuri kwa mwanamke.
na wengi tunapata hiyo shida wako nayo.
Ni vizuri kureconcile na mtu.
Yes.
Ni vizuri kama mmekosana, mnaweza kaa chini kama mume na mke ama kama boyfriend na girlfriend, mkaongea, mkasuluhisha maneno yenu.
Mm.
Lakini sio vizuri iwe mazoea kwamba kama huyu anamtupanisha pale, alafu ule anafika mahali anakuja anaomba msamaha tena wanaanzia pale ambapo waliwacha.
Mm.
Nafikiri ule mama ako na weak, she's a bit weak in opinion making.
Mm.
In that yeye anashepiwa tu na yale maneno ambayo inaongelewa, sio mtu anaweza fanya uamuzi kivyake.
Yeah.
Na huwa naona hiyo ni weakness mbaya kwa mwanamke.
Mm-hmm.
Kwa sababu kama huyu mama angekuwa mtu ambaye anaweza kufanya decision peke yake, nafikiri hangetoa wale watoto. Lakini sasa kwa sababu opinion yake inashepiwa na maneno ya ule ndugu, unapata kwamba anafanya makosa ya kimaisha ambayo ni permanent problem in her life.
Yes.
Kwa sababu abortion, you never know what can happen. What if in the process of kufanya ile abortion upoteze hata uterus?
Mm.
Inawezekana.
Yeah, wasisitizie hiyo nafikiri.
Inawezekana wakati unafanya ile abortion you lose your uterus.
Yeah. Mm.
Kwa sababu opinion ya mtu imecount kwako kuliko wewe mwenyewe kukaa chini useme nataka niamue kwamba hivi ndivyo ninataka.
Mm.
Na haswa watoto vijana ambao wako young, msikuwe haraka kukimbia kwa maneno ya abortion. Haswa huko kijana bado uko shule na unakimbia kwa sababu kijana amekwambia nenda toa mtoto. Sheria inaweza isikushike kwa sababu ni mambo mnafanya na siri sana, sio mambo ambayo yanaonekana wazi. Lakini wanasema kwamba kuna mambo mengine ambayo ni yanaacha alama katika maisha yako.
Yes.
Mbeleni hautajisamea, unaweza kutojisamea. So ni vizuri hilo jambo huyo mama kuendelea mbele akuwe ni mtu ana msimamo. Kwanza nitamwambia waziwazi kwamba sidhani kama ule mwanaume anampenda.
Mm-hmm.
Sidhani kama ule mwanaume anampenda.
Yes.
I'm sorry to say so, that is not a legal opinion, but ni maneno yangu kama mama.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Sidhani kama ule mwanaume anampenda. Ana nia yake na maisha ya huyo dada. Kwa sababu first of all huyo dada anasema kwamba hataki azae naye na mtoto. Kitu cha pili, wamekaa mpaka miaka 3 hajamwambia na bibi.
Mm.
Huyo ni mtu anaheshimu ndoa yake. Anaheshimu sana ndoa yake na hataki maneno yakuje kwa meza kwamba Huyu dada ana relationship na huyu dada.
Yeah, so ameishi kumficha.
So amejaribu kuficha ndoa yake, lakini huyu dada naye akae tu hana mahali katika maisha ya huyu ndugu.
Yeah. So ni kama yeye ni tool tu ya kutumika pale.
Yes, she's being used.
Yeah.
So dada, ningependa nikusihi kwamba jaribu kaa chini, fanya mkutano na we mwenyewe.
Ana the Kwa sababu pia kwa process ni unasikia, so unafikiri umetuambia baadhi ya effects za ile abortion.
Yes.
Yeah, kwa sababu pia ana risk maisha yake.
Ana risk maisha yake.
Yule mwanaume hawezi, hakuna kitu hata nini, hata lose, atabaki pale.
And this is a man mwenye hajamuoa, vile anasema ni kama amefichwa, which means in the event that she loses her uterus, then inamaanisha kwamba there is no future for her.
Yeah. Yeah.
Atakuwa amepoteza uterus kwa mtu ambaye hampendi. So ama maisha yake yameharibika kwa mtu ambaye hampendi. So dada, nakusihi usiseme kwamba wakili ameniongelesha maneno ambayo sio ya kisheria, lakini ni vizuri tukwambie ukweli kwamba hapo hapo tuko hapa kwa sababu ya jamii. Hiyo ndio sababu ya hii kipindi, sio tu kwamba sheria peke yake, ni sheria na jamii. So tunakuzia mambo na jamii, na nataka nikusihi kwamba kama mama mwenzako haujafanya decisions nzuri za maisha, lakini kaa chini uangalie kwamba hapa ambapo upo na huyo mwanaume kuna mahali mnaenda ama ni muda unamaliza.
Alafu kina dada sijui nini huwa inawasumbua. Mnaambiwa maneno ndogo ndogo, huwa tunawaambia maneno ndogo ndogo, alafu mnapata kwamba mna risk maisha yenu. So sijui, so kina dada pale ambapo mko inafaa pia mnajifikiria. Mama yuko hapa leo amezungumza na amekusisitizia pia some of the effects. Ni wakili leo amejaribu kutoka kidogo kwa nini, because ni jamii, na amekuambia some of the effects ya ile abortion. Pia wewe inafaa ujifikirie mwenyewe, ujiweke kwenye ratili na ujiambie, ikiwa mtu atakuwa anakuambia utoe ufanye abortion nini, that's your life, sio yeye, hiyo ni maisha yako unaenda kurisk, because pia sometimes pia abortion inakwenda na unajipata umekufa, umeaga just because you're losing that.
Ndiyo, true, true. Kunao ambao wamekufa wakati wanafanya abortion, kwa sababu nimekuja kupata kwamba hizi abortion nyingi zao huwa hawaendi hata kwa professionals.
Yeah.
Wengi wao hawaendi kuangaliwa vizuri kwamba anaweza withstand ile kutolewa mtoto kwa tumbo ama haiwezekani, lakini hao wanaenda tu, unapata hata wengine wanafanyiwa kwa sehemu ambazo sio clean, kwa sababu anajificha kwa jamii.
Yeah.
Sasa kwa sababu anajificha kwa jamii na sheria, unapata mazingira ambayo ile abortion inafanyiwa, unapata sio mazingira mazuri. So sio jambo nzuri kwa watoto ambao mnaangalia kipindi, wasichana ambao bado mko wachanga, sio jambo nzuri kufanya abortion. Usiende hiyo direction. Zaa ule mtoto. Nashukuru kwa sababu saa hizi unazaa na unarudi shule unasoma.
Yes. Naam, yeah.
Na saa hizi inaruhusika, sheria ya Kenya inaruhusi kwamba mtoto akiwa na mimba awachwe shule asome, asitolewe shule kwa sababu ana mimba. So hakuna haja uende utoe mtoto na unaweza kaa klasi ukasoma, ukaenda ukafanya form 4 yako na ukarudi ukalea mtoto wako tena ukiendelea na college.
Yeah.
So sio jambo nzuri kwamba unakatiza maisha ya ule mtoto ambaye ako katika tumbo lako kwa sababu unataka tu kwamba nisionekane niko na mimba. Nafikiri usikuwe unaangalia sana mtazamo wa watu. Mambo mengine kaa chini kama mwanadamu na useme kwamba hii ndio decision nataka kufanya kama mimi mwenyewe na nitapigana na wale ambao wako kinyume na decision yangu.
Yeah.
Ndio.
Naam, hii ni Sheria na Jamii ambayo inachezea pa Pendo TV. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli. Niko na Bi Wakili ambapo tunaendelea kujibu maswali za kwako ambazo zinakujia kwa namba zetu za SMS ambayo ni 0732504441. Namba hizo pia unazipata pale chini ya screen. So Bi Wakili, niko kuna mwingine hapa hivi anasema hi Pendo, hi, I'm Lucy kutoka Bungoma. Anasema niliachana na bwanangu 2016 hadi saa hii hajawahi shughulikia watoto. Nikipiga simu hashiki hama. Alafu anasema amebadilisha line ya simu. Ni mimi tu kila kitu. Anasema naomba usaidizi wenu. So this is Lucy, anasema she's from Bungoma. Lucy.
Ndio, Lucy, tutakujibu swali lako, lakini nafikiri Lucy ndiye alikuwa anataka sana tu kupiga simu.
Ya kupiga simu. So
So nafikiri tutampigia Lucy simu aweze kuongea na sisi, kwa sababu alitamani kwamba aongee maneno yake kwa hewa, ndiposa tuweze kumjibu, kwa sababu alipiga simu mbeleni, baadaye akatuma ujumbe.
naam. Yeah. Naam.
So kwa sababu ya hilo tutampigia Lucy simu tuone kama Lucy anaweza ongea akatuambia Maneno yake.
Naam.
Ndio.
Sawa, wacha tuzungumze na Lucy kwa njia ya simu. Lucy anasema anatoka Bungoma. So mpendwa mtazamaji, hivi ndio tutakuwa tunafanya. Kama unataka pia kama swali lako linahitaji much attention of us, lazima tukusaidie because tunasema Sheria na Jamii imetengenezwa hapa kwa ajili yako kuweza kukusaidia, kuweza kusaidia kila mmoja ambayo ako na matatizo. Pia wewe najua uko na matatizo, usiogope ku raise hata kama ni kuficha jina lako, si ni sawa? Unaficha jina lako na tutakuwa tunakusaidia moja kwa moja. Kwa hivyo tunampigia Lucy tuweze kusikia Lucy ako na nini.
Hata kama nikinena lugha za watu na hata za malaika, lakini kama sina upendo,
It's okay.
mimi nimekuwa tu kama sauti ya debe tupu au kengele. Tena naweza kuwa na kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu, nikafahamu siri zote na kujua.
Halo,
Hello Lucy, ujambo?
jambo.
Naitwa Dennis Karoli kutoka Pendo TV.
Yes.
Yes, nimeona ujumbe wako.
Mm.
Tunaona unataka attention kidogo ya Bi Wakili.
Yeah.
Ya, nimesoma ujumbe wako na tumeielewa na tumeona ni vizuri ikiwa tunaweza tukazungumza nawe moja kwa moja ili tuweze kukuelewa vizuri.
Mm.
So, ni sawa, uko tayari kuzungumza ama tukupatie muda kidogo?
Sasa niko kwa barabara, si unipee kama 30 minutes hivi niingie kwa nyumba alafu ndio tuongee.
Na unaweza ongea kwa sababu tunakusikia vizuri. Huwezi songa tu kidogo alafu ni dakika 5 tu, dakika 2 hivi tutakuwa tumemaliza. Ni sawa?
Mm. Ni sawa.
Okay, sawa. Wakili ndio huyu.
Mm.
Lucy, ulikuwa umetuma ujumbe tukauona, ambao unasema kwamba ulisema kitu na mme wako, kuna shida gani?
Ah, huyo hata saa hii sielewi. Huyo ni since 2015.
Mm.
16 ya 15 to 16 hapo hivyo mpaka wa leo.
Mm.
Mpaka ni tangu nitoke huko nikuje, mimi ndio naishi na watoto, mimi ndio nashughulikia watoto kila kitu.
Mm.
Yeye nikimpigia simu hashiki simu yangu, na yeye akinipigia mimi nikishika, nikirudi kupiga hiyo namba amebadilisha laini ama amefunga simu, huenda kama miezi 2 ama miezi 3, hatuwasiliani sasa kabisa.
Mm.
Sasa nimeshindwa nifanye aje? Juu mimi tangu nianze na watoto wote hakuna kitu yenye ananisaidia.
So watoto ni wangapi, Lucy?
Ni watatu.
Watoto watatu. Mume wako anafanya kazi?
Alikuwanga hapa Eldoret, lakini sasa saa hii hata sielewi, hata sijui mahali penye yako yani.
Ni sawa, lakini sasa kulingana na sheria wale watoto umezaa na mme, na sheria saa hizi inasema kwamba watoto wanalelewa na wazazi wote wawili.
Mm,
Unanielewa?
mm. Eh, nakupata.
So wale watoto wana right ya kulelewa na ule mwanaume na wewe pia kuwalea. So sio vizuri kwamba unalea watoto watatu peke yako na baba yao yuko.
Mm. Nikianza na baby class, first born alikuwa baby class. Sasa hii first born yako junior secondary. Hata mpaka saa hii school fees mtoto mwenyewe amefukuzwa, ako nyumbani, sina pesa, wanahitaji mahindi, wanahitaji chochote, lakini hakuna usaidizi yoyote yenye huyo mtu ananipea.
Mm. Tunaelewa Lucy, lakini sasa wacha tutakupatia ushauri ya one on one.
Mm.
Sikiza kipindi, alafu najua kwamba utaweza kusaidika.
Mm.
Si ni sawa?
Ni sawa, asante.
Endelea kusikiza tu kipindi na utasaidiwa. Naamini kwamba kitambo tumalize kipindi utakuwa umesaidika.
Asante.
Ni sawa?
Haya.
Naam, sasa sawa, tulikuwa tunazungumza na Lucy ambaye anasema anatoka Bungoma. Kwa hivyo Bi Wakili Lucy alisema kwamba amesema kwamba aliachana na bwanake mwaka wa 2016. Ya, na nafikiri tumemsikia.
Ndio, Lucy anasema kwamba aliwachana na bwana yake kutoka 2016 na kutoka hiyo 2016 bwana yake asaidie watoto.
Yeah.
Nafikiri nilisema sana mambo na watoto kusaidiwa na mama yao na baba yao kwa kipindi ambacho kiliisha.
Naam.
Nafikiri Lucy hajapata tu mtu wa kumsaidia, lakini nashukuru kwa sababu ataweza kusaidika.
Yes.
Kitu cha kwanza, wale watoto Lucy amesema aliwazaa wakiwa wawili, wanaishi na bwana yake, baadaye wakawachana. Hiyo inamaanisha kwamba wale watoto walizaliwa wakiwa katika ndoa na wale watoto wana right ya kulelewa na Lucy na kulelewa na mume wa Lucy. Na bado nitarudia tu kwamba Watoto wanalelewa na watoto na wazazi wote wawili.
Naam.
Baba anatoa 50, mama anatoa 50%, inawekwa pamoja, watoto wanakuwa taken care of. Nikisema 50 inamaanisha nini? Inatakana kwamba kama mama na baba analipa school fees, analipia medical na mambo mengine, mama naye ataleta chakula, mama atanunua nguo za watoto. So sio kwamba ni mzazi mmoja anatakana kulea watoto.
Mhm.
Na swali la Lucy linaungana tu na ule ambaye alikuwa ameuliza kwamba afanye nini kwa sababu ako na mtoto na mtu na mtu amsaidii. Kile nitarudia kwamba Lucy, unaweza enda kwa children's home, kwa children's department, ukaomba wale maofisa wakusaidie jinsi ambavyo watasummon ule mwanaume akuja ajicommit kwamba atasaidia watoto. Na kama children hawataweza, bado utaenda kotini vile tu ambavyo nilimesema, nafikiri najirudia tu kwamba utaenda kotini ili koti ikusaidie compel ule mwanaume a take care of wale watoto.
Naam.
Hata kama ule mwanaume ameoa na ako na mke mwingine, haimaanishi kwamba wakati alioa mke mwingine wakaanza kuzaa watoto, rights za hao watoto wengine sasa hizo hakuna. Hapana. Either ameoa ama hajaoa, wale watoto wako na right ya kusaidiwa na baba yao.
Naam.
So usiseme kwamba bwana yangu alioa, mimi sitaenda kumfuata. Wewe sio ambaye unamfuata, wale watoto wako na right ya baba yao kuwalea. So wamama wengi wanasema kwamba I don't care, he has married.
Mhm.
Sasa mimi hata watoto wakiteseka hapa, wacha mimi niteseke na watoto.
Ni sawa. Mm.
And in most cases unapata ni watu ambayo baba anajiweza. So unapata mama anasema mimi wacha ametuacha tuteseke na watoto. Hapana mama, ni wale watoto unatesa. Sheria imeprotect watoto vizuri. Sheria inasema vizuri kwamba watoto they should be taken care of by their father.
Mhm.
So sio vizuri useme tu ati wacha atembee na bibi yake, mimi nitakaa hapa niteseke na watoto wangu. Hapana, usifanye hivyo, unatesa watoto bure. Wale watoto wana right ya kulelewa na baba yao, na wapatie that opportunity kama mama.
Mhm.
Hata kama wewe hautaki kusonga karibu na ule mme, wapatie wale watoto opportunity ya baba yao kuwalea.
Mhm.
Wewe unaweza toka kwa picha, ukatoka kwa picha, lakini ukawacha watoto baba yao washughulikie. Haswa wale wamama ambao wanafika mahali mpaka hata wanazuilia watoto kukutana na baba zao. Sio vizuri.
Yeah.
Sio vizuri ufanye hivyo. Kwa sababu huyu mtoto atagrow akiona kwamba baba yetu alituacha, lakini the mama amecontribute sana. Mama amecontribute sana, amefeed mtoto na maneno, mtoto ni mdogo, ameambiwa jinsi ambavyo baba yako hakupendi, baba yako sio mzuri, baba yako alituacha. But now anasahau kwamba kuna kitu anapanda ndani ya ule mtoto ambacho hakitatoka.
Naam.
Atakuwa na ile attitude kwa wanaume wote hata akigrow kwamba wana abandon watu.
Yeah.
Lakini sio hivyo. Mama, you had a disagreement na baba peke yenu. Usiingize ndani watoto. Wacha watoto nje, wacha baba ashughulikie watoto wake, wacha baba apate opportunity ya kulea watoto wake. Hata kama wewe utaenda kuremarry, ruhusu watoto wahusiane na baba yao.
Wow. Yeah, hiyo ni kuu zaidi. Nafikiri that's a very important point. Yeah, that's jamii part. Na pia wamekuambia kwamba kama inasumbukana unaenda kwa ile ofisi ya watoto. Na pia kama hujui ya unaweza pia ukauliza, hata ukienda pale kwa ofisi ya chief umuulize ofisi ya haki za watoto iko wapi, si atakuelezea, because some of them wanasema kwamba hatujui hizo ofisi ziko wapi.
Ndio.
Just enda pale kwa ofisi ya chief, ulizia pia hii ofisi ya watoto inapatikana wapi. Chief yuko pale hivyo ataweza kukueleza. Tafuta mtu yoyote pale una feel kwamba anaweza akakusaidia. Usikae ukisema kwamba hakuna ama sijui mahali hizo ofisi zipo. Zipo, tafuta msaada na utaweza kusaidika. So mpendwa mtazamaji, hii unatazama ni Sheria na Jamii ambapo tunajaribu kujibu baadhi ya maswali ya kwako ambayo umekuwa ukiyauliza. Na tutakuwa tunaenda kwa mapumziko ya muda mfupi, alafu tutakapokuwa tunarejea tutakuwa tunazidi kuzungumzia maswala ambayo yanakuhusu, maswala ambayo yanatokana na SMS ambazo umekuwa ukizituma kupitia namba zetu za SMS ambazo ni 073250441. Hii ni Sheria na Jamii.
Pendo TV, furaha kwa jamii. Pendo TV, furaha kwa jamii.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena. Hii ni Sheria na Jamii nikiwa na Bi Consolata ambayo anajaribu kujibu maswali ambazo umekuwa ukiyauliza. So Bi Consolata, wakili, naona kuna ujumbe mwingine ambao umefika saizi ambao bado anazidi kuzungumzia hii maswala ya mama anakataa mtoto, anamnyima mtoto ile right ya kuona babake, anasema huyu ni mtoto wangu peke yangu, like baba hapana, anamnyima hadi anasema hata baba akikuja anasema huwezi ukamuona.
Nafikiri tukienda break, hiyo ndio swali tulikuwa tunaongea. So nafikiri huyo amesikia hiyo break, alafu akauliza, ikimchochea.
chochea,
Baba una right ya kuona mtoto wako, nitajirudia kidogo hapo. Baba una right ya kuona mtoto wako kisheria, uko na right ya, uko tuna equal rights kama mama. Parents wana equal rights.
Haimaanishi kwamba mama ana rights nyingi sana kuliko wewe baba, ama baba ana rights nyingi sana kuliko mama.
Mhm.
Ni ile tu watoto ambao wako tender age 11 years and below, ambao koti huwa inaonelea kwamba wale wawekwe karibu na mama sana.
Mhm.
The children of in tender age, koti huwa inakuwa hesitant kwamba mtoto kama huyu anaweza pewa custody, kwamba baba apewe custody. Lakini kwa kuona ule mtoto hata kama ni wa tender age, bado baba una right ya kutembelea mtoto wako, hata kama haongei, una right ya kumuona ule mtoto wako na mtoto afamiliarize na wewe, akujue vizuri na wewe umjue mtoto.
So ikiwa atakukataza kumwona?
So mama akikukataza kuona mtoto, baba, enda kotini. Enda kotini, tafuta koti ikupatie order uone mtoto.
Mhm.
Usiseme tu kwamba mama alikataa nimewacha.
Mhm.
Hapo ni pabaya kwa sababu hapo ni vibaya kwa sababu ule mtoto atagrow kama hakujui, na pia hauwezi jua mtoto anapitia mambo magani.
Mhm.
Unajua wanasema kwamba wazazi wawili wanapo part ways, in most cases ni watoto huwa wanateseka.
Mhm.
Kwa sababu ule wakati wazazi wanawachana, kila mtu anatafuta nafasi kujiweka to be able to move on with life.
Mhm.
So as they are struggling to move on with life, kuna ule mtoto ambaye yeye ako hapo katikati, anapenda mama na anapenda baba.
Mm.
So hajui aende wapi. Nafikiri leo niko sana kwa jamii, siko sana kwa sheria.
Yeah, leo umeingia jamii.
Nafikiri leo nimeingia jamii sana, lakini wacha tuende hivyo.
Mm.
Nafikiri maswali ambayo yanakuja ndio yananiingiza sana kwa jamii. So wale wazazi wawili, wakati kila mtu ana struggle how to move on, watoto wako hapo katikati. Mtoto ajui ni baba ama ni mama, especially kama sio watoto wa tender age.
Mhm.
Unajua wale wa tender age huwa wako sana na mama, so utawapata in most cases wako zaidi na mama. Lakini wale ambao wamekuwa wakubwa kidogo, unapata wengine wako connected na baba sana. So wakati mama unamzuilia ule mtoto kusonga karibu na baba, unamkosea sana ule mtoto, kwa sababu kuna kitu ambacho ule mtoto anakuwa kama hana ndani yake.
Mhm.
Ni ile upendo ya baba, uhusiano wake na baba, ile uhusia wa baba. Unajua kuna maneno leo hii ambayo nikimwambia mtoto wangu hata ichukua vile ambavyo baba yake atamwambia.
Naam, yeah.
Nina mtoto kijana na ninaamini kwamba kuna maneno ambayo anaamini tu baba akiongea hiyo anaichukua, lakini mimi mama nikiongea anaona, "Ah, mama haelewi, mama haelewi."
Mm. Yes, amesema sasa. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So ni vizuri sana hata kama mmewachana, patia mtoto opportunity to relate with the father. Najua mama ambao mko single mnasema huyu dada anaongea nini, hajaelewi, lakini ninaelewa na ninataka nikusaidie. Ndiposa usigroishe mtoto ambaye hana uhusiano na baba yake.
Mm.
Ule mtoto anaweza grow na ulemavu fulani, kwa sababu kuna mambo ambayo anaweza ipata kwa baba ambayo mimi siwezi nikampatia.
Mhm.
So unless the father has passed on. Na huwa naambia hivi, kama baba ya mtoto amekufa, wacha niingie jamii leo sana.
Mhm.
Kama baba ya mtoto amekufa, you can trust your son with someone mwenye wewe mwenyewe unaheshimu, ambaye anaweza mpatia usia ambayo mwanaume anaweza patia mtoto kijana. Usikue tu na ile selfishness kwamba mtoto ni wangu, mommy's boy.
Mm.
Especially watoto wavulana. Mtoto msichana, mimi saa hizi mtoto wangu msichana naweza mueleza kila kitu na anakopi hata vitu nafanya.
Mhm.
Unamuona tu unasema huyu mtoto ni mdogo lakini anakopi vitu anafanya. Hakopi baba yake sana lakini ananikopi mimi. So mama, nataka kukuambia, do not cut the relationship between a father and their children, especially sons. Lakini hata mtoto msichana anahitaji baba yake, lakini watoto wavulana wanahitaji baba zao sana.
Mhm.
So narudi kisheria kwamba baba ana right ya mtoto wake, ana right ule ndugu ambaye ameuliza swali, una right ya kuona mtoto wako whether bado ako mdogo ama ako mkubwa, una right kama baba kumuona ule mtoto na kumshughulikia, sio kumuona tu.
Nimefurahishwa sana na pale ambapo umesema kwamba ule ulemavu fulani mtoto anakuwa akiwa na ulemavu fulani. Inafaa pia uwasisitizie wale kina dada.
Ndio.
Hapo that's the better part of it.
Yes.
Uwasisitizie pale hivyo ambao unasema mtoto ataishi na ulemavu fulani, ulemavu ya kumkosa baba. Ndio, alafu pia nimesikia umeongeza ukisema kama baba aliaga dunia, unafanya nini?
Ndio.
Unamtafutia mtu ambaye anaweza kuwa.
Yes. Yes.
Nafikiri unaweza sisitiza sana pale hivyo itakuwa the
Ni ukweli kwamba in Africa huwa watu waamini sana mambo na mentorship, lakini mentorship ni kitu cha maana sana.
yes. Mm.
Mentorship ni kitu cha maana sana.
Na wamama ambao tuna watoto ambao kibahati mbaya, sio kwa kupenda kwako, ndoa haikufaulu ama mume wako alifariki. Ndoa kutofaulu, kama baba ya mtoto ako hai, mruhusu baba ya mtoto asaidie mtoto. Kama unaweza mconnect na ule mtoto na wewe ukae mbali. Lakini wale ambao kwa kibahati mbaya baba ya mtoto alifariki, jaribu uwezavyo kama unaweza pata mtu ambaye unaheshimu, ambaye utamwambia challenges ambazo ule mtoto unamuona anapitia, na aweze kuongea na mtoto akuwe mentor wake.
Naam.
Kwa sababu huwa nasema hivi, watoto wavulana ama watoto wote tu, there is that I always say the female voice, the male voice. There is a voice that a father comes with that it is more stronger and more pushing than your mother's voice. So unaweza penda sana kwamba nataka nilee mtoto kama mama, lakini nitakwambia kwamba ukipata watoto wawili ambao wamekuwa na kwa mama na baba na ule ambaye amekuwa na mama peke yake, huwa kuna utofauti, especially kwa watoto wavulana. Watoto wasichana wengi sana, vile ambavyo nimesema, wanatucopy tu sisi mama na lakini hata kama ni wewe mama, baba alifariki ama ulitoka katika ndoa na ni mtoto msichana, mwambie ule mtoto kwamba ndoa inafanya kazi. Usimwambie kwamba all men are bad, all men are dogs, all men are, I don't know the kind of words women use. But mwambie ule mtoto kwamba msichana wangu, there are good men outside there. You can get married, you can make a very perfect family. Unaweza ukatengeneza ndoa, mtoto wangu, unaweza, so that mtoto wako asipitie ile hali ambayo wewe umepitia.
Yes.
Nafikiri leo umenisukuma kwa jamii na wacha nitaendelea tu kwa jamii hivyo hivyo. So usikuwe mtu ambaye you become so selfish in that even your daughter anagrow akijua kwamba men are very bad, these people are beasts, you cannot even live with them. That is wrong. Hiyo ni vibaya sana kwa mtoto. So wamama you can cry on your own, you can abuse on your own in your bedroom, but when you get out you tell your children, your daughters kwamba marriage works. Marriage works. And you will have helped that child. Na kama ni mtoto kijana, nitasisitiza mama, do not be selfish. Find someone you respect. Find someone that child can respect. Push the child to that person. Mweleze, mwambie asaidie mtoto wako. So na kama baba ako hai, usikose kumhusisha baba kwa maisha ya mtoto unless there are circumstances under which baba anakataa tu, mimi sitaki kitu chochote na huyo mtoto. We have such circumstances, na kama hali kama hiyo imetokezea, ni vizuri mwache ule mzee, maana hujui. Lakini kama kuna maswali na kutake care of the child, maybe education, clothing, food, follow up until the man takes care of his children. Yes.
Unajua, in this generation nimekutana na akina dada wengi, even wanaume wanasema kwamba wako na hiyo nini, wanasema kwamba "I don't believe in marriage, like bora nimepata mtoto wangu niishi peke yangu." Ni wengi wanafanya vitu kama hizo, so tunasema kwamba ni hawa hiyo generation inapita ndio wali corrupt minds zao.
I don't think whether it is a generation, but it's a personal opinion.
Kwa sababu kwa hii generation yetu saizi almost 50% wako na hiyo perspective, like marriage don't work, I just want to have a kid na niende niishi peke yangu, then I'll be okay.
Yes. No, I don't think whether it is a generational problem. Huh? I am thinking it's something that people come up with on personal basis.
Yes.
Mtu mwenyewe anakaa tu na anasema kwamba ndoa ni mbaya kwa sababu ameona ndoa moja mbili. And you should know kwamba some of them, I'm sorry, mingi inatokana na hali ambazo nasema saa hizi. Single mother anakaa na mtoto wake na anamwambia kwamba your father was the worst man I've ever seen, men are not good, men are bad people, men. And when this child is growing up, those words are singing into them. I know there's this saying that a human being is born blank. Huwa anazaliwa kama hakuna kitu ndani yake.
Yes.
We are born without anything. Everything we do and everything we speak, we pick it from the world.
Yes.
Kila kitu ambacho tunaongea, kila kitu ambacho tunafanya, huwa tunaichukua kutoka duniani. Na unapata kwamba mtoto yoyote ambaye amekaa na mama ambaye ana yale matamshi, ule mtoto hata akiingia katika ndoa, anaingia katika ndoa na uoga kwamba what if what happened to my mother?
What if what happened to my father? So napenda kusihi watu kwamba in case the marriage is not working, leave the children out of your issues. Leave the children out of your issues. Wacha tu mtoto yeye akuwe na ile opinion kwamba there is marriage, people get married, bear children, and people live kwa ndoa na wanazeekea kwa ndoa.
Yes.
As much as if the child may want to know, "Mom, why didn't it work?" Tell him it was my own issue with your father. That is none of your business. Mimi nataka wewe uoleke, uoe, uishi vizuri.
Wow.
So leo umenisukuma katika ndoa sana.
Yeah.
So nitasisitiza kwamba marriage is working and marriage can work.
Yes.
And we can get our children to get married and we can also help them to stay in their marriages. If we are going to sit down and just analyze ourselves and say, "Yes, I am a single father. Yes, mimi ni single mother, lakini mimi sitaki mtoto wangu akuwe single mother ama single father." Circumstances hutokezea ambazo zinakufanya kwamba usiweze kukaa katika ndoa, lakini usiseme kwamba sasa ndoa zote ni mbaya. Ndoa zote sio mbaya. So do not generalize that aspect, na tuwasaidie watoto wetu kwamba wakue wakiweza kufanya opinions ambazo ni mzuri kwa sababu ya maisha yao na decisions ambazo zinawasaidia.
Wow. Wazazi, nafikiri mmesikia kwamba ni nyinyi, this generation ina grow kulingana na kitu ambazo wamesikia kutoka kwenu. Yeah. Kwa hivyo we have another question, anasema kwamba ingawaje hajasema jina lake nani, amesema kwamba mke anakunyima tendo la ndoa na kuishi nyumba tofauti na nimelipa mahari.
Okay. Naona huyo ndugu analalamika kwa sababu ya bibi yake anamnyima tendo la ndoa.
Yeah.
Nataka jamii ielewe kwamba kunyima mume ambaye amekuoa kihalali tendo la ndoa is one of the grounds of divorce.
Yes.
It is one of the grounds of divorce. Yaani ni jambo ambalo linaweza tokana watu kuachana ama divorce kukuwa declared hata kotini, kwa sababu conjugal rights ni right ya mtu, ni right ya mtu kwamba tendo la ndoa ni one of the rights za marriage.
Yes. Yes.
Na in the event that partner wako anakunyima conjugal rights ama lile tendo la ndoa, unaweza enda kotini kwa hiyo ground na ukatafuta divorce kama mliolewa kihalali, ukisema kwamba sababu ambayo nimekuja kotini nataka kwamba tuvunje ndoa ni kwa sababu ninanyimwa tendo la ndoa.
Yes.
Hiyo ni ground ya divorce. Na hata kama I faced a situation whereby two people got married and there was no consummation of the marriage. Yaani ile ambayo walioana lakini hawakuwahi fanya tendo la ndoa mpaka mwaka imeisha, mwaka pili, mwaka tatu. Na ule dada nikamsihi aende kotini na akaenda kotini na enyewe walinullify ile marriage. So nataka jamii ielewe kwamba kunyima tendo la ndoa ni ground ambayo kama mmeoana kwa Marriage Act ya Kenya, kulingana na sheria za Kenya za ndoa, ni ground ambayo mtu anaweza enda kotini na akaomba kwamba anataka marriage yenu ivunjwe kwa sababu unamnyima tendo la ndoa. Najua hiyo imekushangaza, vile ambavyo umeniangalia imekushangaza, lakini it is one of the grounds of divorce, so be careful.
Yeah.
Be careful. Partner wako anaweza enda kotini na ikampatia divorce kwa sababu umemnyima tendo la ndoa.
So no other penalty other than, ama ni result other than divorce.
So long as unajua now there is no any other penalty, kwa sababu penalty, I don't know what kind of a penalty can be given in that. Is there anything that can substitute tendo la ndoa?
Ah.
I don't know. But na the ground tu ni kwamba in short mtu anaweza seek divorce kama amenyimwa tendo la ndoa, kwa sababu I feel that brother is saying kwamba ameoa, amelipa mahari, lakini bibi anaishi nyumba nyingine.
Yeah. Yes.
Ndugu, una ground. You have a ground. Yes, you can seek for divorce.
Maybe inaweza kuwa tatizo labda anafeel ni mgonjwa na labda ameogopa kumwambia.
Unajua kuna ile hali ambayo it is continuous.
Yes.
Kama ni ugonjwa tu watu wanaelewa, mtu anaelewa mwenzake ni mgonjwa. Lakini sasa kama huyu ambaye mpaka amehama nyumba, kulingana na huyo ndugu amesema kwamba they are no longer sleeping in different houses.
Yeah, anaishi in a different house. Yes. Yeah.
That means this is a woman who has decided that I don't want to give out conjugal rights to this man. So amesonga, ameenda kuishi mahali pengine. Nafikiri huyo ndugu ana right ya kuomba divorce on that ground, kwa sababu amelipa mahari, Hajatuambia, lakini inamaanisha kuna ndoa, kuna mpangilio fulani ambayo ilifuatwa mpaka wakaingia katika ndoa.
Sababu anasema amelipa mahari tayari.
Ndio.
Yeah. Sasa sawa, haya twende kwa nafikiri swali la mwisho kama sijakosea. Kuna mtu anasema hapa hivi, mimi nina mme na hanisaidii. Yeah, just short. Mimi nina mke lakini hanisaidii.
Sasa unajua huyo hajatuambia kwamba wameoana kivipi, kwa sababu unajua kukuwa tu na mume, unaweza kuwa na mume ambaye mmeoana leo na labda hata ingine hakuna ndoa halali. So kama kuna ndoa halali, hiyo sio sawa, lakini kama hakuna ndoa halali, hapo hakuna vile anaweza complain. Lakini kama kuna ndoa halali, watoto wako ndani, lazima ule mume aprovidie wale watu. Kuna maintenance of the wife na kumaintain wale watoto kama waliingia katika ndoa ambayo ni halali, kwamba wameingia ndoa, wako na watoto, lazima ule mume aprovidie ile familia yake. The only challenge that happens ni kwamba unapata hizo ndoa nyingi zao sio halali, sio ndoa ambayo hata inajulikana ni ndoa. So inakuwa ngumu hata is she a wife or she's not a wife. So inakuwa ngumu kuthibitisha jinsi ambavyo anaweza saidiwa. Lakini kama ni ndoa ambayo ni halali, ndoa ambayo wame celebrate marriage yao, wana watoto, ule mume anatakana asaidie yule mama na watoto.
Yeah. Okay, sawa. Mpendwa mtazamaji, hii umekuwa ukitazama ni Pendo TV, furaha kwa jamii. Ni kipindi hewani ikiwa ni sheria na jamii, ambapo tuko na Bi Wakili anayehakikisha kwamba anakujibu maswali ambayo yanakusumbua pale nyumbani, pale katika jamii yetu. Kwa hivyo kidogo wacha niangalie kama tuko tuna watu ambao kidogo nataka kidogo tuweze kuwa recognize. Aha. Okay, sawa. Tutakuwa ni kama tumemaliza. Mnaona mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wetu umekwisha. Kwa hivyo Bi Wakili, nitakupatia dakika kama 2 uweze kutuambia labda jambo la mwisho kama tunafunga funga, sababu tumebakishwa na less than 5 minutes.
Nashukuru sana. Nashukuru sana leo ulisukuma sana kwa mambo na ndoa na nitawasihi tu watu wa ndoa kwamba wacha tukiwa katika ndoa tuheshimu ndoa, na kwa sababu niliongelea sana mambo na watoto, tusiwahusishe watoto kwa changamoto zetu za ndoa.
Yeah.
Watoto wawekwe kando, watoto washughulikiwe jinsi ambavyo sheria inataka washughulikiwe, na usiwaingize watoto kwa vita zako za ndoa. Watoto waweke nje, waishi maisha yao, usikuwe mfano mbaya kwa watoto. So hapo nitasisitiza kwamba let us leave the children alone. Mama, kama baba alikuacha na watoto, ruhusu wale watoto wa ule baba ahusike kwa maisha ya watoto, aweze kuwatembelea watoto, aweze kukaa na watoto wake, aweze kufamiliarize na watoto wake. Na baba, kama watoto mama ndiye alienda, ruhusu mama apate chance ya kuingia katika maisha ya watoto, akae nao, pia ajulikane kwa watoto kwamba yeye ndio mama yao. So hilo tu ndio bado nitasisitiza kwa mambo na ndoa na mambo na watoto, kwa sababu tumekuwa sana kwa jamii leo, na naamini kwamba kuna mtu amejifunza kitu.
Naam. Haya, asante sana kwa kila mmoja ambaye amefanikisha kipindi hii. Kupitia kwa camera person wangu, kupitia kwa my director na vile vile kwa wote ambao mmeweza kuchangia kupitia njia za SMS, kupitia pia kwa kututazama, hata kama ulikuwa kimya, lakini kwa kutazama umeweza kufanikisha kipindi hii. Nimekuwa nikisaidiwa na Bi Wakili ambaye anajulikana kama vile jina lako.
Consolata Mwasaga Mwiru.
Nami ni Dennis Liosi Karoli, hii ni Pendo TV. Tukutane next Thursday. Asante.